Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Vita huko Gaza vinaendelea na jukumu la Iran katika Mashariki ya Kati linavutia hisia za ulimwengu. Iran inaiunga mkono Hamas katika mzozo wa Israeli na Gaza. Hiyo ni namba moja. Iran ilianzisha mashambulizi dhidi ya Iraq. Hiyo ni namba mbili. Iran ilianzisha mashambulizi dhidi ya Syria. Hiyo ni namba tatu. Iran pia ilianzisha mashambulizi dhidi ya Pakistan. Hiyo ni namba nne. Ni Iran hiyo hiyo ambayo silaha zake zinatumiwa na Urusi nchini Ukraine. Hiyo ni namba tano. Hatujaongelea habari za Lebanon, hatujaongelea habari za Yemen na hatujaongelea habari za Bahrain. Iran inaonekana kuwa katika mizozo mingi sana. Kwa nini inakuwa hivyo? Hebu tuanze na Iran na Hamas. Ni kweli Iran inaiunga mkono Hamas. Itafanyaje sasa? Hamas wanawatetea wa Palestina. Hamas inapambana kuwakomboa Palestina. Iran lengo lake ilishasema zamani kwamba lengo lake ni kuitokomeza Israel kutoka kwenye uso wa dunia. Israel inapokuwa inapambana na Hamas, moja kwa moja Iran anakuwa amepata nafasi ya kupitia ili kuipiga Israel. Ndio maana inafanya kile inachofanya, inafanya kile inachoweza ili kuhakikisha Israel inapigwa. Na ndio maana Iran yuko bega kwa bega na Hamas. Tunaambiwa kwamba Iran ilianzisha mashambulizi dhidi ya Iraq. Hiyo ni namba mbili. Ni kweli Iran ilishambulia Iraq, lakini Iran haikuishambulia Iraq kama Iraq. Iran ilishambulia ardhi za Iraq zinazokaliwa na Marekani. Iran ilishambulia kambi za kijeshi za Marekani nchini Iraq. Na hiyo ni sababu ya msingi. Namba tatu, kwamba Iran ilishambulia Syria. Ni kweli. Lakini mashambulizi ya Iran nchini Syria haikuishambulia Syria kama nchi. Iran ilishambulia ardhi ya Syria kama ilivyoshambulia ardhi ya Iraq. Ilikuwa inawapiga wa Marekani wanaokaa kule Syria katika makambi yao ya kijeshi. Hata pale Iran iliposhambulia Pakistan, si kwamba alikuwa anapambana na jirani yake kivile, hapana. Iran alishambulia Pakistan akitaka kuangamiza makundi ya magaidi yanayovuka kutoka Pakistani na kuingia Iran kwa lengo la kuvuruga amani. Kwa maana hiyo basi, unaona katika nukta hizo ngapi, 1, 2, 3, 4, kwamba Iran ilikuwa na haki ya kufanya mashambulizi hayo. Pia unaona kwamba Iran ina haki kabisa ya kuiunga mkono Hamas. Wanalamika kwamba silaha za Iran zinatumiwa na Urusi nchini Ukraine. Ndiyo, kwani wao silaha zao hazitumiwi kule Ukraine kuipiga Urusi? Kule Ukraine kuna silaha zaidi na zaidi. Silaha hizo zinatoka katika mataifa zaidi ya 50, lakini wao wanaona ni sawa. Iran kuipa Urusi silaha wala sio hoja. Urusi imeshawahi kuisaidia Iran kwenye vita kati ya Iran na Iraq mwaka 1980 mpaka mwaka 1988. Iran ikiwa haina silaha, Iran ikiwa haijui hili wala ile, ilivamiwa na Iraq chini ya Saddam Hussein. Saddam Hussein ambaye alikuwa anaongozwa na Marekani, Saddam Hussein ambaye alikuwa anaongozwa na NATO. Kwa maana hiyo, Saddam Hussein alikuwa na kila aina ya silaha. Ndipo Urusi ilipojitokeza na kuishika mkono Iran. Je, Iran anawezaje kusahau fadhila za namna hiyo? Ni ushirikiano ulioanza miaka mingi iliyopita. Wawaache washirikiane, wawaache waongozane, wala wasiwapangie la kufanya.
Wanasema kwamba Iran inahusika katika mashambulizi dhidi ya Israeli kutoka Lebanon. Mimi naona sio sahihi. Iran haihusiki na mashambulizi dhidi ya Israel kutoka Lebanon. Mashambulizi dhidi ya Israel kutoka Lebanon ni kwa sababu ya Israeli yenyewe. Lebanon, kundi la Hizbullah limeshasema wazi kwamba Israeli iache kuwaua Wapalestina, Israeli iache kuwashambulia Wapalestina, Israeli iache kuzingira ukanda wa Gaza, na yenyewe itaacha kuwashambulia Israel. Kwa maana Hizbullah kuishambulia Israel ni kwa sababu Israeli inaendelea kufanya mashambulizi kule Palestina. Kama Israeli ikiacha mashambulizi yake, bila shaka hata Hizbullah itaacha kuishambulia Israel. Hapo hapana mjadala, na katika hilo hakuna sehemu hata moja unayoweza kuilaumu Iran kwamba inahusika. Waache mashambulizi Israeli, wageuze vifaru vyao, wageuze ndege zao, wageuze wanajeshi wao, warudi kwao, waone kama Hizbullah itaendelea kuwashambulia. Ikiendelea basi tutainyoshea kidole Hizbullah. Wanasema kwamba Iran ilishambulia wanajeshi wa Marekani nchini Jordan. Ni kweli? Mashambulizi haya hayakufanywa na Iran. Mashambulizi haya yalifanywa na kikosi kinachoundwa na wanajeshi wanaosaidiwa na Iran. Kiko kule Iraq, Islamic Resistance in Iraq. Sasa hapa wanailaumu Marekani, wanailaumu Irani kwa lipi haswa? Iran yenyewe inachofanya inalisaidia lile kundi, lakini hailipangi nini cha kufanya. Marekani imeikaria Iraki kwa muda mrefu sasa. Wanaambiwa waondoke kwenye ardhi ya Iraki, hawataki. Ndio maana wa Iraki wanaamua kuishambulia Marekani. Je, na hili kweli ni la kuilaumu Iran? Hapana. Angalia mashambulizi yanayolenga meli za Magharibi katika bahari ya Sham kutoka kambi za Yemeni. Eti na hilo nalo wanailaumu Iran. Kweli? Irani inahusika vipi? Jeshi la Yemeni limeshasema kabisa kwamba lenyewe linawasaidia Wapalestina, lenyewe linawasaidia wale watu wasiojiweza. Jeshi la Yemeni linapambana ili kuhakikisha Israel inaondoka katika ardhi za Wapalestina. Kwa maana hiyo basi, ili mashambulizi yanayolenga meli za Magharibi katika bahari ya Shamu yakome, inabidi Israel iondoe mzingiro katika ukanda wa Gaza. Inabidi Israel iache kuwaua Wapalestina wasiokuwa na ulinzi. Inabidi Israel isirudie tena kufanya mauaji ya kimbari kule Gaza. Hapo ndo tuje tuone kama je, Yemen itaendelea kuishambulia hiyo mali za Magharibi au hali itakuwaje? Hapa napo hakuna sehemu yote ya kuilaumu Iran. Ukiangalia kwa mtazamo utaona kwamba Iran inahusika katika migogoro mingi sana, lakini migogoro hiyo yote ina taswira moja tu, imebeba jambo moja tu. Migogoro hiyo yote inahusisha makundi yafuatayo. Makundi yanayohusika katika migogoro hiyo yanasaidiwa na Iran, na makundi hayo ni pamoja na Hamas huko Gaza, ni pamoja na Hizbullah nchini Lebanon, ni pamoja na Houthis nchini Yemen, na makundi mengine ni Islamic Resistance in Iraq, ni pamoja na Hizbullah iliyoko Syria, halafu kundi jingine liko Bahrain. Ukiangalia makundi yote hayo yana lengo moja tu. Lengo lao ni kulinda eneo la Mashariki ya Kati dhidi ya vitisho vya Marekani na Israel. Na lengo la Iran Ni kupambana na Israel na lengo na Iran ni kupambana na Marekani pale Mashariki ya Kati. Kwa maana hiyo basi, makundi hayo yanaisaidia Iran kutimiza malengo yake, lakini si kwamba Iran inahusika katika migogoro yote namna hiyo. Kwa mtazamo wako wewe, unaonaje? Iran inahusika katika migogoro mingi kiasi hicho, au Iran ina haki ya kujilinda kutokana na kile kinachoendelea? Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.